Nakutia moyo. Wale watu wakanyagie chini. Alafu nyanyuka. Ukishanyanyuka, kile kinachosababisha wakuchukie kama ni kizuri, nenda kikazidi. Sauti inaniambia malizia. Haya, namalizia Yesu. Namalizia mstari wa 12 nasema, lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi na kuenea. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa ya uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukatili. Amina. Angalia jirani yako. Nimemaliza dakika 2 tu. Angalia jirani. Tazame jirani yako. Mwambie kuna watu hawajaja kanisani leo. Kwa ajili ya uchoyo wao tu. Sema wanafikiria tunachangisha choo. Mimi sina la kutoa mimi. Siwezi toa hela. Mimi sina bajeti ya hela ya kanisa. Okay, sawa. Haipo. Wewe unaweza ukaongea unayoongea. Alafu ukakuta hicho choo wala hatutakimaliza sisi. Atainuliwa mtu from nowhere hatujui. Atapewa huo mzigo. Kumbe ni bora ungemtafuta Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Mimi siendi leo. Leo lazima atauliza hela ya choo, siendi. Kwa nini hauna bajeti ya choo? Mwambie jirani yako, hata ile ajali ya maji. Sema yule aliyechukuliwa na maji. Sema never. Na anapitaga pale kila siku. Lakini jamani kuna maji yaliyozidi. Na mimi nikisema cha choo, jamani maji yamezidi. Yanataka kunipeleka, naomba msaada unisaidie. Jamani hilo nalo ni shida. Hiyo ni shida. Kile choo kikipendeza si cha kwetu. Kila mtu asirushe jirani yake. Mwambie mpunguzie mchungaji mzigo. Mwambie amelemewa. Mwambie usimsaidie tu. Jamani, simsaidie. Shuleni tumefundishwa ukikuta bibi ana mzigo ufanyaje? Msaidie. Babu yenu amechoka. Babu yenu sina nguvu. Babu yenu we. Mimi babu yenu. Lete hela ya kumalizia nini? Mwangalie jirani yako, mwambie usikunje sura. Mwambie beba begi la babu. Of course baba. Mungu akubariki na nani? Nafikiri Baba Bless. Walikuwa na shida hapa, nyinyi mna shida, sio? Yule mzee watu aliacha si kazi na shida kwa furaha. Ukitaka kujua Mungu ananipenda, uweze amini, nilikutana na lori na njiani. Ule mchanga tuliuziwa shilingi ngapi? Tukanunua lori la mora 20,000. Pamoja na ujanja wako unauza lori 20,000 wa.
Mtu wa serikali yuko hapo halmashauri, kama yuko hapa, wapelekee taarifa. Hakika nakwambia amtufungii. Kesho tunaweka sinani, inaitwa nini ile ya kuteleza? Sinki itawekwa pale na tutatengeneza choo cha kuflash. Sasa baba yako yuko hapa, tuna tatizo mpaka sasa hivi tunataka bati, hatuna plasta, hatuna simenti, tunatenda hela kidogo sasa hivi, sio mifuko minne. Niwaombe kitu, niseme wangapi wako hapa? Kama unajikata kwa sababu ya hela, acha. Aliye mwana anajulikana mbele za Bwana. Ninaomba mnipe tu hela,